Ujasiri ni uwezo wa kujiamini na kufanya mambo bila kuongozwa na hofu. Watu wengi huwa wanashindwa kufikia malengo yao kwa sababu ya kukosa ujasiri wa kuanza na ujasiri wa kujaribu. Ili uongeze ujasiri, ni muhimu kujifunza kujikubali, kujiandaa vizuri na kuwa na mtazamo chanya wa maisha. Ili uongeze ujasiri, kuna mbinu mbalimbali unazotakiwa kuzifata. Mbinu ya kwanza, jikubali. Kujikubali ni msingi mkubwa wa kuwa na ujasiri. Mtu anayejikubali hawezi kuishi kwa kuiga maisha ya watu wengine. Tambua uwezo wako na mapungufu yako bila kujidharau. Kila mtu ana upekee wake. Usijilinganishe na watu wengine. Ukijikubali, utaweza kuzungumza, kufanya maamuzi na kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ukijikubali, itakusaidia kuwa na amani ya moyo na kuondoa hofu ya kukosolewa na watu. Ukijikubali jinsi ulivyo, utaanza kuona thamani yako na hapo ndipo ujasiri wa kweli unapoanza kujengwa. Mbinu ya pili, jiandae mapema. Maandalizi mazuri huondoa wasiwasi na kuongeza uwezo wa kujiamini mbele ya watu. Mtu aliyejiandaa mapema huwa na utulivu kwa sababu anaelewa kile anachokifanya. Maandalizi huongeza uwezo wa kufanya vizuri na kupunguza baadhi ya makosa ambayo yanaweza kujitokeza kama hauna maandalizi mazuri. Kadri unavyojiandaa vizuri, ndivyo unavyoongeza ujasiri wa kukabiliana na changamoto mbalimbali. Na mbinu ya tatu, usikimbie hofu. Hofu ni sehemu ya maisha, lakini haipaswi kukuzuia kufikia malengo yako. Badala ya kuvikimbia vitu vinavyokuogopesha, jaribu kuvifanya taratibu. Kama unaogopa kuzungumza mbele za watu, anza kuzungumza mbele ya kundi lenye idadi ndogo ya watu. Kila unapokabiliana na hofu ndani yako, nguvu ya ujasiri inaongezeka. Mara nyingi, mafanikio huanza pale unapoamua kuishinda hofu iliyomo ndani yako. Ukikabiliana na hofu badala ya kuikimbia, utaijenga akili yako kuwa imara na yenye ujasiri mkubwa. Mbinu ya nne, jiamini. Kujiamini ni kuamini kuwa unaweza kufanya jambo fulani na likafanikiwa. Amini uwezo wako hata kama watu wengine hawauamini. Achana pia na maneno ya kujidharau na kujikatisha tamaa. Acha kusema siwezi. Badala yake, anza kutumia maneno chanya yatakayokupa nguvu. Kujiamini kutakufanya uwe tayari kuchukua hatua na kutumia fursa zinazokuja mbele yako. Kujiamini kutakupa nguvu ya kujaribu, kujifunza na kufanikiwa kwenye maisha. Mbinu ya tano, badilisha mtazamo hasi. Mawazo hasi yanaweza kuua ujasiri wa mtu hata kabla hajaanza kufanya jambo lolote. Jifunze kufikiria kwa mtazamo chanya. Badala ya kusema nitashindwa, anza kusema nitajifunza na nitafanya vizuri. Mawazo mazuri hujenga nguvu ya ndani na kuongeza matumaini. Lakini pia jitahidi kuepuka mazingira na watu wanaokukatisha tamaa kila wakati. Akili yenye mawazo chanya huwa tayari kupambana na changamoto na sio kuzikimbia changamoto. Ukibadilisha mawazo hasi kuwa chanya, utaongeza ujasiri na kuona fursa nyingi zaidi kwenye maisha yako. Ujasiri hauji kwa siku moja. Ujasiri hujengwa taratibu kupitia tabia na mtazamo mzuri. Kujikubali, kujiandaa mapema, kukabiliana na hofu, kujiamini na kuwa na mawazo chanya ni njia muhimu za kujenga ujasiri wa kweli. Mtu mwenye ujasiri huwa tayari kujifunza na kuchukua hatua kwenye maisha yake.